Niwaambie ukweli, sijakuwa hapa siku mbili na nimeona ule mzee. Ule mzee alikuwa kule Kiambu, ati anakuja kuambia watu ati yeye hakuenda kwa Ruto, ati Ruto ndiye alienda kwake. Bwana, sisi tunajua Raila Odinga mzuri, yeye ndiye anaendanga kwa mapresident, sababu hawezi produce president. Sasa anaendanga huko na asikuje kutuchezea raundi, huyo mzee hawezi kutuchezea. Kwa Mama Ida ataenda. Hiyo nao nawaambia hapa ukweli. Mimi unajua nikisema hivi inawauma, lakini mzee wa 88 years bado anasumbua Kenya ya nini? Si aende akule mali yake polepole, aache kusumbua watu. Sasa mimi nataka kusema hivi, mimi nimeona ndugu ya Raila Odinga mdogo anaitwa William Ruto anamangamanga huku Nairobi ati kuna kura za Raila Odinga, ati Raila amepea sasa Ruto kura. Bwana, enda mwambie Ruto anachoka bure. Hii Nairobi kuna Mkalenjin? Hakuna. Hii Nairobi ni ya Mluya, Mkamba, Mkikuyu na hesabu ile community kubwa. Mkamba, Mkikuyu na Mluya, sisi ndio tutaamua. Hao wengine wa mawe hakuna. Nawaambia hapa for free. Tumekuwa tukiwapea favor sana kwa chama cha ODM. Tumewapea favor ya kutosha kwa chama cha ODM. Hata Mluya akisimama kwa ODM, sisi Waluya tunasema wacha tupee mtoto wetu. Ati wanajiona ati hao ni mabig fish hii Nairobi. Tutawaonyesha raundi hii. Kama kule Westland, mjue ODM toa. Si unajua sisi ndio tuko huko wengi. Hata huko Kibera, mnajua ni community gani wengi. Nyinyi ni watu kidogo sana. Huko tutaweka candidate. Hii maji lazima tuifagie yote. Hakuna kuhurumia raundi hii. Unaona? Hapa mnajua community gani ndio wengi hapa. Hapa haya watu watoshi, Waluya ndio wengi. Sasa mi nataka kuambia jamii yetu lazima tujipange. Sumumeona ule broker ako ndani ya serikali. Anakula minofu pole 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 pole. Sisi bado wale wapiganaji wake bado tunakula tu hapa Jacaranda, hatuna formula. Yeye ako na formula ya kuingia kwa serikali. To 2027 Raila Odinga akubali na ndugu yake mdogo nyumbani lazima wataenda. Na hatutaki kujua ni formula gani tutatumia, any formula. Hata kuiba tunajua saa hii. Na hata kupigana saa hii. So mliona Ruto tulimweka State House akakuwa hostage. Sasa je, tukimfanyia hivyo one week peke yake ameenda nyumbani. Hakuna maneno ya kupembeleza Ruto. Sasa saa hii hakuna opposition leader. Nimeona Kalonzo pia yeye aliko State House bwana. Huyu mtu sasa bwana. Kalonzo, mimi nakuomba mtoto wetu. Unajua ule ni Bantu. Kalonzo wewe ni mtoto wetu. Siwezi kukupiga sana. Lakini Kalonzo tafadhali, wachana na Manailos my friend, watakuumiza bure. Hautaipata kitu kiende. Unaona vile umewashikana nao vile wamekutembeza. 15 years Kalonzo baada anakalia mawe. Akitembeanga tu na Nilos, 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 amekalia mawe mpaka saa hii 15 years. Sasa tumeambia Kalonzo ashikane na Rigathi Gachagua ni Bantu, is our son. Alafu sisi Waluya kuna George na atembea kule Trans Nzoia ni Bantu. Bwana, hii squad ni kali. Hawa watu wa maji tumewachorea. Nyinyi mjipange mzuri my friend, tutawaosha. Sababu nimeona watu, kuna kijana mwingine anatetanga ati Wakikuyu ni wabaya, anaitwa Gaucho. Akisimama oh Wakikuyu. Ananga kitu ingine kwa mdomo yake ni Wakikuyu. Mimi nataka kuambia mandugu zetu watu wa Mount Kenya, nyinyi ni watu waangwana zaidi na ni watu wazuri. Unajua ukitembea na Mkikuyu unaweza faidika, hata ukapata ka Probox, ukapata ka pikipiki. Tembea na mtu wa maji ni kwa mawe, utakaa kwa mawe mpaka ushangae. Unaona Kalonzo amekaa kwa mawe, ni jobless. Huyu mwingine kazi yake ni kuingia kwa serikali, kwa serikali. Sasa mimi nataka kuambia Wakikuyu, sisi kama jamii ya Western Sisi tunawapenda. Ni vile tu shetani alituingia, tukaenda tukatembea na watu hawezi chukua uongozi ya Kenya. Saa hii ndio tumejua uongozi ya Kenya lazima uungane na watu wa gani? Wa Mount Kenya. Hata William Samoei Ruto aliungana na watu wa Mount Kenya akachukua uongozi. Mtu asiwadanganya hapa ati Wakikuyu bila Wakikuyu ati bado tunaweza produce president. Ngo, hakuna. Sasa kuchukua Raila Odinga na amekuwa na hizi kabila zote na hawezi kuwa president. Na Wakikuyu wakaungana na Wakale. Sisi watu wa Bungoma tukawapea support. Si ndio hii urais? Hawa watu wa maji wameshaikuwa hawawezi. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, lazima tuungane. Hata kama naongea maneno ya Bantu, lazima tuungane. Lazima tuungane ili tupeleke wakora wawili. Huyo ni William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Odinga. If this country lazima ipone, lazima Raila aende nyumbani. Huyu mzee ndiye amekuwa akikula hii Kenya, alafu ana pretend ati yeye ni mtu muungwana sana, anajua democracy. Huyu mzee ndio sumu. Tukiondoa huyu mzee, hii Kenya itapona. Bila huyu mzee saa hii Ruto sangekuwa nyumbani. Lakini huyu mzee kuja tu, sijui alitoka wapi. Sijui anakuanga na mashetani huyu mzee. Sijui alitoka, tumefinya mtu alafu anatoka huko amepata kamwanya ya kukula akakula. Sasa tukuli tumemuonea 18 na Raila, mimi namwambia ukweli, tumekuonea 18 round hii. Hii ukijaribu kusema tu ngati left utaenda peke yako. Na mimi naomba watu wetu wa maji, unajua nyinyi ni mashemeji zangu hata kama nawapiga. Nyinyi ni mashemeji zangu. Hata kama nawapiga nyinyi ni mashemeji zangu. Unajua mimi nimetembea na nyinyi, hata nyinyi mnajua. Nimetembea na nyinyi. Na nyinyi pia lazima mtembee na sisi. Na kama hamtaki kura yenu haiwezi pitisha president, hata mnajua hivyo. Si mtoto wenu ameanguka mara 7. Alipita. Sasa mimi nawaombea, nawaambia hivi, mkuje mahali ushindi iko. Msiende huko kwa Ruto, huko hakuna ushindi. Riggy G ni Simba my friend. Sasa mimi nataka kuambia jamii yangu ya Western, hii kitu mimi sitaiwacha mpaka vile Waluya watakuja kwa laini. Waluya mkitaka tukombolewe kwa lindi la umaskini, lazima tukatae mtu mmoja anaitwa Raila Odinga. Western hii imekuwa na umaskini kali sana sababu ya huyu mzee. Huyu mzee alituambia anatupea Minister of Finance. Wakati ameingiza mguu na kichwa akasema finance haiwezi enda kwa Waluya, lazima iende Nyanza. Hata pale kwa Ndindi Nyoro, mahali wametoa Ndindi Nyoro, pale kwa budget ameingiza mtu wa maji hapo kwa pesa. Sasa mimi nataka kuambia Waluya, unajua kuna Waluya wasikiangi. Mkuje mimi muniulize. Nimetembea na huyu mzee, mimi namjua. Sisi hatutaki tena kupotea watoto wetu. Wakisii mmeona kazi yenye Wakisii wamefanya. Na mimi naweka kongole. Naweka kongole kwa Wakisii. Kazi ambayo walifanya wakati Raila Odinga alienda kule kwa mechi, walifanya kazi mzuri. Na Wakisii mjipigie makofi. Wakisii sasa umasikini itawatoka. Mimi nawaambia wazi. Wakisii mimi nawaambia ukweli, saa hii umasikini itaisha Kisii. Hamtatembea tena na jigas. Mimi nawaambia hapa, hamtatembea na jigas. Hamtatembea bila viatu, maana mumeamua kumwacha Raila Odinga. Huyo mtu ni mtu wa umasikini mingi sana. Watu tu wenye wamebaki na bado wanataka kutembea na umasikini ni hawa mandugu zangu. Hawa mandugu zangu. Hawa mandugu zangu. Wachana na ndege. Mimi nataka kuambia hawa mandugu zangu. Nyinyi watu wa Nyanza, watu wa Nyanza, mimi nawaonea huruma sana.
Huyu mzee amekuwa akiwaambia anachukua uongozi, achukui. Saa hii uongozi inaonekana mahali inaenda, bado mnataka kubahatisha ati mnatembea na Ruto. Bwana, mtaingia tena huko kwa maji. Mimi nawaambia ukweli, kujeni mahali ushindi iko hapa kwa Riggy G. Na mnajua sisi saa hii sisi kama jamii ya Western tuko na simba yetu inaitwa George Natembeya. Hapo ndio tumesimamia kama jamii. Wakisii wamesema wanasimama na Matiang'i. Sasa hiyo ndio kuenda, kila mtu akufe kwa mlango yao. Na mimi nashindwa na hurumia hawa mandugu zangu, hawa mashemeji yangu wanakufa na mtu 88 years. How come? Babu Owino ako hapa ni kijana mdogo, mnataka kukufa na mtu hata future amemaliza ni vitukusa hiyo anakula future yake. Nyie mnasikia wananchi? Mimi naambia ukweli, sisi kama Wakenya lazima tushikane mikono kwa pamoja ili tuhakikishe kuwa ya kwamba umasikini imeisha Kenya. Nyinyi mliona ile mkataba waliandikishana na Raila Odinga na William Ruto. Kuna mahali walikuwa wameandikisha ati pesa ya kukatwa ya house levy. Mbona hawakuelewana watoe hiyo ili wananchi wakienda makazi yao wapate kazi, wapate pesa yao bila kukatwa house levy. Mimi niliwaambia Raila Odinga ni tapeli mkubwa, mkae chonjo na huyo mzee. Mtatembea masikini. Mimi kule Western nimeambia Waluya wangu, huyo mzee akikuja tufukuze yeye. Ah, tutaki umasikini tena Western. Akikuja tu hivi na ndege bubu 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 bubu, akilandi hivi anarudi na hiyo ndege. Hakuna maneno ingine. Wakisii hivyo hivyo, huyo mzee akikuja tu na ndege akilandi hivi, akifika chini ndege inuke irudi Siaya. Hakuna maneno ingine. Sisi Waluya hatutakuwa na jigas. Tunatembea na nyumba ziko huko za nyasi. Mumias ilikuwa inafanya kazi ikakufa. Kidero alikuwa huko. Vile alitoka tu Mumias akakuja akakuwa hapa governor. Alafu mtu anakuja hapa kutuambia ati bado tufuate. Mimi na waheshimu. Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza mimi nawapenda. Nilioa msichana wenyu nikazaa naye mtoto mmoja na nikafukuza. Nawapenda. Nawapenda sana. Mimi nasema nawapenda sana. Na wazee mimi nawapenda sana. Ukiona mtu mwenye anawapenda swali.
Mr. Speaker. Oh, asante sana Mr. Speaker. Oh, memba mwenye uko floor. Kama bibi yako ni Mjaluo, sisi kama Wajaluo tunamdharau. Kwa nini nasema hivyo? Jaluo hawezi kuacha Mjaluo hawezi kuacha kuja hivi, wala bila hawezi.
Kwa nini?
Wacha usiwe Jaluo.
Siwadanganyi. Unajua Moses ni dharau nilitoa. Ngoja, tulie basi. Tulie nikupe details. Unajua mimi niliwaambia mimi napenda sana hawa watu wa maji. Nilipigania baba yao Raila Odinga mpaka nikaoa mtoto yao kutoka Homa Bay. Nikamleta kidogo tukaishi naye kidogo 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 kidogo. Nikaona hii watu hawezi chukua urais, nikapiga yeye teke. Sasa mimi nataka kuambia kama mnaweza chukua urais, kama mnataka nirudishe mtoto wenu, lazima mchukue urais. Sasa mimi nataka kuambia hivi nikimalizia, sisi kama watu wa Western, sisi naomba watu wa Western tafadhali, tunaweza ongea hivi lakini mimi sina mchezo. Mimi naambia watu wa Western ukweli, tuwachane na mzee anaitwa Raila Odinga. If we want development in Western, we must come together under our own sun. Sio mtu mwingine ametoka kwa maji anakuja anachukua maendeleo anapeleka huko, alafu anakuja kutuambia vijana fire, hakuna.